Simba nafikiri kwenye nusu fainali alianza nyumbani, kwenye robo fainali alianza ugenini. RS Berkane ameanzia mara nyingi sana ugenini, amemalizia nyumbani. Mchezo wa nusu fainali Berkane alianzia nyumbani, amemalizia ugenini. Kwa maana hiyo wanafahamu CAF wenyewe kwamba wanachakata vipi, huyu aanze nyumbani, huyu aanze ugenini. Ndio maana hujasikia malalamiko yoyote yale, malalamiko yoyote hujasikia kwa Berkane wala nini. Wenyewe wana focus na mchezo tu wa fainali. Kwa hiyo kuanzia ugenini au nyumbani sio issue. Kitu kikubwa ni maandalizi. Ukishakuwa na maandalizi bora, kila kitu kitaenda, na sio mimi nataka nianze ugenini malize nyumbani. Hapana. Berkane anaweza kaanzia nyumbani akamalizia Benjamin Mkapa akaondoka na taji. Simba anaweza kaanzia kwa Mkapa akamalizia Morocco akaondoka na taji. Kitu kikubwa maandalizi.
Maandalizi. Kwa hiyo Simba kuanzia ugenini hanufaiki, hauoni akinufaika na kwa namna yoyote.
Labda kwa Mkapa. Yaani Simba kule aende kama second team waheshimu RS Berkane na Afadu watengeze mpango mkakati, acheze na watu wengi sana wenye kaliba ya ulinzi na maeneo ya viungo, yani wakabe sana, wasiruhusu kufungwa magoli mengi, 1-0, 2-1 sawa. Wakija hapa Benjamin Mkapa waiamue mechi, yani waiamue mechi, lakini wasikubali wafungwe kuanzia magoli matatu.
Ukimsikiza Ahmed Ally anakuambia wao wanaenda kucheza Super Cup na Mamelodi Sundowns ambayo inachezwa na mabingwa wa shirikisho na klabu bingwa.
Kwa maana hiyo tayari kaisha watoa ndugu zetu wa Piramidi, aende kuwa bingwa Piramidi, si ndio maana yake?
Ndio maana yes.
Piramidi akiwa bingwa alafu na RS Berkane bingwa, kwa watacheza Simba mechi ya kirafiki na Mamelodi Sundowns, si ndio? Ndio inakuwa hivyo, lakini mwisho wa siku mimi siku hizi nimejifunza kitu.
Kitu gani hicho?
Sitaki sana kuchambua maneno ya Ahmed Ally. Hayo ni maneno ambayo atachambuliwa na mashabiki.
Mashabiki.
Mimi nataka nisikie kauli ya kocha Fadlu, nisikie benchi la ufundi likizungumza ndio.
Lakini alisema kwamba alikuwa anawaambia kwamba muamini yeye Simba anacheza fainali na imekuwa,
Yule hata ukocha hajawahi kusomea. Yule tu ni msemaji, anaizungumzia timu, anazungumza na mashabiki. Labda kile ambacho anatumwa na management anakuja kukizungumza pia kinaweza kuwa kina mchango, kwa sababu ni taarifa kutoka ndani ya club. Lakini tumekuja unafanyia interview, unaulizwa maswali, kila swali unalijibia ambavyo vitu hatamjakubaliana na management. Kwa maana hiyo si kila kitu unaweza ukakiamini. Lazima tuamini maneno ambayo yanatoka ndani ya uongozi. Ndio maana kwambia hata akizungumza Ahmed Ally akifanya hamasa wiki nzima, siku moja kuelekea mchezo anazungumza kocha na anazungumza mchezaji. Usikie maneno atakayozungumza mchezaji na maneno atakayozungumza kocha yako mbali sana kati ya maneno yake na maneno ya Ahmed Ally pamoja na benchi la ufundi, yanakuwa ni tofauti kabisa. Kwa lazima tujifunze pia kusikiliza maneno ya makocha, wanazungumza nini kiufundi. Sio tu kwamba yule amna na kula 5, yule amna yule na kula 7. Tuachane hizo story. Twende kwenye uhalisia, tujaribu sana kuchambua na kuchanganua mbinu za makocha na kauli zao na maandalizi pia. Unaweza kuwa maandalizi yako mabovu futa kumwamini msemaji. Tulishashuhudia hapa karibuni, nikumbushe msemaji mmoja ambaye ni mdogo wangu pia, Christina Mwagala. Christina aliwahi kusema level ya Tabora United na Al Ahly ni level sawa. Ikapigwa game ya Tabora dhidi ya Yanga la Sani Mwinyi, wakala chuma 3 Tabora. Baada ya kula chuma 3 akasema level ya Yanga na Tabora United ni level sawa.
akasema
Wakati alisema Tabora na Al Ahly ndo level sawa, Yanga sio level yao. Baada ya kukandwa goli 3 akasema Yanga na Tabora United level sawa. Kwa maana hiyo hawa wasemaji mara nyingi wanapoteza kumbukumbu kwa yale ambayo waliwahi kuyazungumza ili waje wayalete hapa, yaani kwamba hawana mwendelezo bora wa mazungumzo yao au utoaji wao wa taarifa.
level sawa.
Hapo ndo kuna changamoto. Ndio maana mimi akizungumza Ahmed Ally, akizungumza Ally Kamwe, sijui Halidi Chukuchuku, kaongea Christina, kaongea Moses Mpunga, sijui kaongea Zakaria Thabiti, kaongea sijui nani nani, huwa mimi nawasikiliza. Kuna nikisikiza sana baadaye napata majibu mimi mwenyewe kwamba sio lazima kuweza kuwafuatilia, ila kama unataka kucheka uwasikilize, ucheke, ufurahi. Lakini akizungumza kocha ambaye yuko na wachezaji muda wote na kocha ndo anajua ana invest mbinu, anafanyaje, kuna kitu utakipata.
Tuzungumzie sasa eneo la ulinzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kazi kubwa ambayo wamelifanya ni kuzuia katika mchezo wa mwisho uliowawezesha wao kufuzu hatua ya fainali kuelekea mchezo dhidi ya RS Berkane. Moja wa walinzi ambao walikuwa hawana nafasi kwenye kikosi cha Simba, Chamou Karaboue, ameweza kufanya vizuri sana. Wakati huo amerejea Shifondo Maroni kutoka kwenye majeraha. Hii kiufundi inawapa uahueni kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane.
Unaweza ukasema wanapata ahueni au wanapata machaguo. Yaani kocha ampata machaguo. Aanze na Hamza ambaye amejikeshia namba, au aanze na Che Fondoh Malone, au aanze na Chamou. Yeye ndo anachagua kati ya wale watatu aanze na wachezaji gani wawili. Hiyo inampa machaguo mengi tofauti na ilivyokuwa mwanzo, lakini sio kwamba inawapa unafuu. Unafuu na machaguo ni vile vile. Lakini pia tunaona jana alimuingiza Che Malone Fondoh, Simba wakawa na takriban mabeki watano na viungo watatu wakabaji, watu wanane eneo la chini, watu wawili eneo la juu ambaye ni Kibu pamoja na nani Ateba. Umeone? Kwa vitu kama hivyo kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo mwalimu ndo anajua kuna uwanja wa mazoezi kwenye fainali. Aanze na Chamou ambaye ameonekana kukliki, au asikilizie kwanza aanze na Che Malone Fondoh. Lakini Hamza anaonekana akiwa fiti, ni mchezaji ambaye anaanza kwenye kila mchezo wa Simba Sports Club. Ye mwenyewe mwalimu anajua kwenye uwanja wake wa mazoezi nini kitatokea, kwa sababu baada ya Simba kurejea leo saizi Simba wameshafika Dar es Salaam. Na kama wameshafika, kwa sababu ratiba ilikuwa inaonyesha saa 12:30 wanafika. Na kama wameshafika, kinachokwenda kutokea ni nini? Watakwenda kupata mapumziko mafupi na maandalizi kwa ajili ya michezo ya ligi kuu. Wana michezo hapa back to back. Nafikiri mchezo wa mwisho utakuwa ni tarehe 11 dhidi ya KMC ambao mechi itapigwa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Baada ya hapo nafikiri watapanda ndege, watakuja ndege ya kurudi, wakirudi Dar wataunganisha Morocco moja kwa moja. Nafikiri watakuwa hawana cha kupoteza, kwa maana hiyo zile michezo ya kirafiki itawajenga ili waweze, michezo ya ligi kuu itawajenga ili waweze kwenda kucheza na RS Berkane.
Ukiangalia Simba namna ilivyo katika kila idara, watu wamekuwa na mijadala kwamba timu haijabalance kwa baadhi ya namba. Hicho kitu ni kweli au wewe unakitazama vipi?
Simba wana wachezaji wengi lakini wana kikosi finyu. Wana wachezaji wengi lakini wana kikosi finyu.
Kwa nini unazungumza hivyo?
Michezo mingi sana hata kocha Fadlu anashindwa kufanyia mabadiliko, na akifanya mabadiliko haendi kumlipa. Yaani kwamba yule mchezaji ambaye alikupa kitu kwa asilimia 85 90, anakuja kuingia anakuja kukupa kitu bora kwa asilimia 35 40. Kwa maana hiyo wale wachezaji wanapishana madaraja au ubora au kile kitu ambacho anaweza kukupa kwenye kiwanja. Ndio maana kocha anachelea sana. Kwa mfano Simba kagongwa goli 3 kwa mfano na timu yoyote ile, kocha anafanya mabadiliko gani ili aweze kuja kurejesha zile goli 3? Anamtoa Mukwala anaingia Anelia Ateba. Anamtoa Mpanzu anaingia winga gani mwingine wa Simba, anaingia yule bwana mdogo Ladack Juma Chasambi. Anamtoa Kibu Denis anamuingiza Awesu. Wale watakupa game fulani nyingine ya tofauti, lakini ile kupushi kwa muda wote kama unavyopushi wale wanaoanza inakuwa ni tofauti. Jana ametoka Jean Charles Ahoua, ameingia Debora Fernandes Mavambo ambaye pia naye ni kiungo mkabaji, na hata paka anafanya solo movement anaenda kwenye lango la mpinzani, lakini bado ulikuwa kuna vitu anavikosa na akadelay, akashindwa kupasia, akashindwa kupiga mwenyewe. Wale vijana wa Afrika Kusini, nawazungumzia Stellenbosch, wakapoka ule mpira wakaja tena kuwashambulia Simba Sports Club. Kwa maana hiyo ubora wa wachezaji wa Simba hauna balance, yani kwamba anayetoka na anaingia wapishani sana, hamna kitu kama hicho, wanapishana sana.
Huoni kama ni tatizo kuelekea mchezo huo mgumu na muhimu kwa timu ya Simba?
Kile kikosi kifinyu walichonacho Simba waongezee tu maandalizi, lakini pia wawe na energy ya kutosha. Kishakuwa na energy ya kutosha itawasaidia sana Simba kuweza kupambana kwa dakika 90, kwa sababu Fadlu ana chaguo moja, chaguo lake la pili ndio kama hiyo tumesema kwamba sio wachezaji ambao ni bora sana. Kwa maana hiyo lazima wawe Simba na energy, watunze pumzi, washindane, inaweza kawasaidia kufika fainali, kwamba walikuwa na kikosi finyu lakini wamechukua bingwa.